Naam, Kenya leo imenakili idadi kubwa zaidi ya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 kwa siku moja baada ya watu 497 kuthibitishwa kuambukizwa ugonjwa huo. Katibu mwandamizi wa Wizara ya Afya Dr. Mercy Mwangangi amesema Wakenya ni sharti wawajibike binafsi kwani idadi ya maambukizi inatarajiwa kuongezeka hata zaidi. Wizara ya Afya vilevile imetoa tahadhari kuhusu unyanyapaa dhidi ya walioambukizwa ugonjwa huo.
Taifa sasa linaelekea katika hali mbaya huku visa vya maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 vikiongezeka licha ya juhudi za kudhibiti maambukizi. Hii leo visa 497 vya maambukizi vimethibitishwa kwa saa 24 zilizopita, huku Wizara ya Afya ikionya kuwa hali inatarajiwa kuwa mbaya zaidi.
These figures will keep rising, something that should worry each and every one of us.
Kaunti ya Nairobi ilinakili zaidi ya nusu ya maambukizi hayo mapya kwa visa 292. Baadhi ya maeneo ambayo ugonjwa huo unaonekana kukithiri jijini ni pamoja na mtaa wa Westlands ambako visa 39 vipya vimebainishwa, Lang'ata visa 35, Dagoretti Kaskazini visa 34, Starehe visa 32, ilhali Embakasi Mashariki ilikuwa na visa 30.
And in the last 3 days alone, Nairobi has registered 518 cases, and this indeed is a worrying trend, and something must be done. It is important that the residents of Nairobi are alert.
Kaunti ya Kiambu imenakili visa vipya 62, Kajiado 51, Machakos 30, huku Mombasa ikiwa na visa 28. Wakati wa kipindi hicho cha saa 24, wagonjwa 71 walipona ugonjwa huo na kuruhusiwa kuondoka hospitalini, ila watu watano zaidi wamefariki.
Our total cumulative cases of COVID-19 who have passed through the ICU is 199. Out of this, we have had 90 discharges and 73 deaths. As of today, there are 36 people in ICUs throughout the Republic.
New evidence is emerging from across the world that this disease is actually a systemic disease, a disease that has effects on your heart, a disease that has effects on your kidneys, a disease that has effects when it comes to the clotting of your blood and the coagulation of your blood.
Kufikia sasa wahudumu wa afya 450 wameambukizwa virusi vya korona, 414 kati yao wakiwa hawana magonjwa mengine.
Only 16 had hypertension, 6 of them had asthma, 3 people reported diabetes, 5 are HIV positive, 1 had hypothyroidism, 1 with cardiomyopathy, and 4 with other cases.
Wizara ya Afya sasa imetoa wito kwa Wakenya kujiepusha na unyanyapaa dhidi ya wagonjwa wa COVID-19 na wale waliopona.
Again, this is something that does not add value to this fight of COVID-19 and ends up stigmatizing the situation and making it even harder for us to be able to maintain our containment measures, for us to be able to work together, adopting a whole of society approach.
Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.